Kwanza kabisa nichukue nafasi kuwashukuru viongozi wote, mashemasi, wachungaji, wainjilisti, waimbaji pamoja na watu wote ambao mmechukua muda wenu kuja hapa Sakamwela kwenye mkutano wa Pasaka 2025 kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kiasi kikubwa nitarudia hotuba yangu ambayo nilitoa tarehe 28 mwezi wa 3 2024 kule Katete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekombolewa
Kwa damu ya Yesu.
Lakini kabla sijaendelea sana na hotuba hii ya ukaribisho, nichukue nafasi hii kuwakumbuka wale wote ambao tulikuwa nao katika maisha haya na sasa hatunao tena, wameshatangulia mbele za haki. Naomba tusimame kwa dakika moja ya utulivu tukiwakumbuka na kuwaombea pumziko jema. Asante, wapumzike kwa amani.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu aliyetupa kibali cha kukutana hapa leo. Kwa akili zetu za kibinadamu tusingeweza kufanikisha hili, lakini kwa uweza wake Mungu tumekutana.
Amen.
Sisi ni matawi ya Bwana, ambapo yeye ni mzabibu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana 15:5 kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Tumekombolewa
Kwa damu ya Yesu.
Baadhi yenu mtakutana na mazingira mageni kwa sababu ya ugeni wenu kwenye mji huu wa Sakamwela. Chukulieni kama changamoto na kujifunza. Tumshirikishe Mungu katika kila jambo lililo mbele yetu ili tuweze kufikia malengo yetu kwenye mkutano huu wa Pasaka 2025. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekombolewa
Kwa damu ya Yesu.
Natoa wito kwa kila mmoja kwa nafasi yake aliyefika hapa Sakamwela azingatie kile kilichomleta ili kuwavuta watu wa makundi mbalimbali kupendezwa nasi na kujiunga nasi ili kanisa letu la Sakamwela liweze kukua na kuongezeka maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunajua maana halisi ya maadhimisho ya kuteswa, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ujumbe wa Pasaka kwa mwaka huu 2025 ni ungameni dhambi zenu. Yakobo 15, Yakobo 5 mstari wa 16, ambapo Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mupate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Tuungame dhambi zetu ili Yesu atupe nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekombolewa
Kwa damu ya Yesu.
Wapendwa, Yesu Kristo alifunika kila dhambi na ubaya uliokuwa juu yetu, kama ambavyo nabii Isaya aliandika katika kitabu cha Isaya 53:3-10. Aliyachukua masikitiko yetu, alizichukua huzuni zetu, aliyachukua makosa yetu na dhambi zetu, aliyachukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya yote yalifanyika ili kutukomboa katika laana iliyokuwepo juu yetu.
Kwenye kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia 3:13, Biblia inasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Tumekombolewa Bwana Yesu asifiwe.
kwa damu ya Yesu. Amen.
Pasaka ya mwaka huu 2025 tutakuwa na mafundisho yatakayohusu kifo na kufufuka kwa Yesu tu, kama ambavyo wengi mmekuwa mkihitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasaka ya mwaka huu tutakuwa na mafundisho yatakayohusu kifo na kufufuka kwa Yesu tu, kama ambavyo wengi mmekuwa mkiomba na mkihitaji. Tutahubiri kwa kuzingatia siku zilizopangwa, nikishirikiana na wachungaji kama ambavyo ratiba umeiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekombolewa
kwa damu ya Yesu.
Nitoe wito kwa watu wote waliopo hapa Sakamwela na kwa wale wote ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, muwe watulivu ili kupokea kile kilichoandaliwa kwa ajili yenu. Watumishi wa Mungu wamejipanga vizuri, kila mmoja atahudumiwa kiroho na atapona. Haleluya.
Amen.
Lakini wale wote ambao wanapata pengine changamoto za kuhitaji maombi, watumishi wa Mungu wapo, wataombewa na watafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Na ninapoelekea kumaliza hotuba yangu ya ufunguzi, nirudie jambo moja ambalo huwa nimekuwa nikilisema kila wakati. Vijana walio wengi mmekuwa mnapenda mkiimba, mnaimba na kuondoka. Haleluya.
Amen.
Hata hapa imeshajitokeza. Kuna watu wameimba hapa, baada ya kuimba wameondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili jambo sio jema. Hili jambo halikubaliki. Hujaja Sakamwela kuimba tu, umekuja Sakamwela kujifunza. Ukiimba, chukua nafasi mahali, tulia, subiri kitu gani kinafuata mbele yako. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mkiwa mnaimba viongozi hawapo, huwa hamhesabu kwamba mmeimba, si ndio? Si ndio jamani?
Amen.
Kwa nini wewe uimbe alafu uondoke? Na kama hivyo, tutafungua ibada, tutahubiri kwanza, tukishahubiri tutaondoka, tubaki mnaimba. Mtalipokea hilo? Kwa hiyo ukiimba, chukua nafasi kwa heshima zako zote, kaa sikiliza mwingine anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekombolewa
kwa damu ya Yesu.
Kwa hiyo nirudie kwa kuomba tena kuwa watulivu na kukubaliana na kila hali ya kimazingira utakayokutana nayo hapa Sakamwela. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshasikia baadhi ya maneno kwamba huku kunafaa kuweka mkutano nyakati za kiangazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo jambo haliwezekani na halikubaliki. Tukiweka Pasaka sehemu ambayo hakuna tope huko Mpemba au Kiwanda, lakini bado hawa Sakamwela wapite kwenye tope waende wapi? Kiwanda. Utakuwa watendei haki. Ili kanisa likue, lazima liende katika maeneo ambayo yana mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maeneo mengine kanisa letu limekuwa sana. Maeneo ya pembezoni mwa mji kama haya Sakamwela, kuna Mpanda, kuna Mapogoro, kuna Chabu, Ileje na Mizuba huko, kanisa letu bado ni dogo sana. Sasa hatuwezi kuweka mikutano kwenye maeneo ambayo tayari kanisa limekuwa. Tutawafuata hawa wenzetu ambao bado wanakuja juu, ili nao wakue kama sisi ambao tuko wengi kule maeneo ya mjini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maeneo magumu kama haya tutakwenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maeneo magumu kama haya Sakamwela tutakwenda sana ili tukawainue. Kama kweli mnahitaji kanisa letu likue, lazima uende maeneo magumu kama haya. Hakuna mtu ambaye atakuja kukukuzia kanisa lako kama wewe mwenye kanisa hautaamua kulikuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekombolewa.
Kwa damu ya Yesu.
Mwisho, nawashukuru sana watu wote mliofika hapa Sakamwela kuja kujumuika pamoja nasi kwa ajili ya mkutano huu. Na washukuru viongozi kwa michango yenu iliyofika kwa ajili ya chakula cha viongozi wa ofisi ya jimbo. Nawashukuru sana. Lakini pia kwa kipekee sana nawashukuru wenyeji wetu wa Sakamwela kwa kukubali na kupokea ugeni huu mkubwa wa jimbo la Tunduma. Nawashukuru sana.
Amen.
Baada ya kuyasema haya, niseme karibuni sana kwenye mkutano wa Pasaka 2025 hapa Sakamwela. Karibuni sana.
Amen.
Nawatakia kila la heri kwenye mkutano huu na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Karibuni sana.
Amen. Amen.
Ametuwezesha kuwa na amani kuliko amani ya dunia. Ametuwezesha kuwa na furaha kuliko furaha ya dunia. Baba, kwake tumefika, kwake tunaenjoy Baba, kwake tunalinga. Ndio maana leo tunasema ametuwezesha Baba, ndio maana leo tunasema ametuwezesha Baba. Acha tuenjoy kwake, acha tulinge kwake Baba.
Yesu anakuita, milango iko wazi, fanya haraka wewe. Milango iko wazi, mwanadamu sikia. Yesu alikuja kwa ajili yangu mimi na wewe. Njoo haraka, mizigo ilete, mtwishe yeye fadhaa zako zote, magonjwa na mateso msalabani alimaliza. Hatuna wasiwasi na huyu Baba, hatuna hofu naye na huyu Baba, maana kwake sisi tunaenjoy, maana kwake sisi tunaenjoy. Msalabani alimaliza. Manabii wengi walitumwa na Mungu duniani kulijenga kanisa lake Bwana. Wengine walidharauliwa, wengine walikataliwa kwa ajili ya Yesu, wengine walipigwa mawe mpaka wakafa, wengine walichomwa moto kwa ajili ya Injili, lakini Yesu alipokuja alisema yeye ni jiwe kuu la pembeni
Hiyo tunapaswa kuwa ni watu wa furaha, amani. Tumshangilie Bwana kwa sababu yeye alishashinda vita, kifo na mauti vyote alishamaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo tunaishi ni kwa sababu ya kupigwa kwake, sote tumepona. Tunakwenda kujifunza maandiko matakatifu katika Pasaka hii, lakini awali ya yote ningependa nikukumbushe ndugu yangu au mpendwa wa Mungu, tunafahamu fika kwamba wana wa Israeli kabla hawajaanza safari yao walifanya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya Pasaka ili waanze safari. Leo wewe upo kwenye Pasaka, unayo safari ya kwenda mbinguni. Wana wa Israeli walifanya Pasaka kuanza safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na taifa lote la Israeli waliokuwa katika nchi ya Misri wote walishiriki Pasaka. Na safari ilipokuwa inaanza, hakuna aliyebaki nyuma, hakuna aliyesema nitaondoka kesho, hakuna aliyesema nitaondoka kesho kutwa. Wote safari yao ilianza kwa siku moja. Wakakusanya kila kitu walichokuwa nacho, wakachukua watoto wao, wakachukua ndugu zao, wakachukua mifugo yao, wakachukua nguo zao na kila kitu walichokuwa nacho katika taifa la Misri walichukua, kisha safari ikaanza. Haleluya. Lakini napenda nikwambie jambo moja. Umewahi kujiuliza kwa nini katika makabila 12 ya Israeli walioanza safari ya Misri sio wote walioingia Kanaani, bali yaliingia makabila mawili ambayo ni kabila la Yuda na kabila la Benjamin. Haya makabila 10 kwa nini yalishindwa kuingia katika nchi ya Kanaani? Leo tupo katika maadhimisho haya ya Pasaka na tumeshiriki Pasaka, na umeaga nyumbani kwamba mimi nimeondoka naenda kwenye Pasaka. Maana yake kama wewe ni baba umemwaga mama, mama naondoka naenda kwenye Pasaka. Kama wewe ni mtoto umeaga mama na baba kwamba mama au baba mimi naenda kwenye Pasaka. Na kama wewe ni mke umemwaga bwana yako kwamba mimi naondoka naenda kwenye Pasaka. Pasaka ambayo umekuja kushiriki. Una makusudi gani na Pasaka hii? Unatarajia nini? Unataka nini? Una haja gani ndani ya maisha yako ili Pasaka hii iweze kukuponya na kukuokoa? Kwa sababu Pasaka iliyofanyika katika taifa la Misri iliwaponya na kuwakomboa wana wa Israeli, kwa sababu iliwaongoza ili kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukumbuke kwamba ule ulikuwa ni ukombozi wa kutoka duniani kwenda duniani. Sisi tunatafuta ukombozi wa kutoka duniani kwenda mbinguni. Je, katika safari yako unayoishi hapa duniani umejipangaje na umejiandaaje? Kwa sababu ukombozi wako ni wa faida kuliko ukombozi wa wana wa Israeli, kwa sababu wao walitarajia kutoka katika mikono ya mtawala au mfalme aliyewatawala kwa zaidi ya miaka 400 ili wakapumzike, wakaishi katika nchi ya amani na furaha, nchi ya ahadi. Lakini bado wakijua na kutambua yapo maisha ya baadaye, ipo safari nyingine ya kutoka nchi ya Kanaani na kwenda mbinguni. Lakini wewe una safari moja tu ya kutoka duniani kwenda mbinguni, ambayo ni safari ya faida na ya maana na ya muhimu, ambayo utaishi maisha ya furaha na ya amani milele yote. Umejiandaaje? Jana ulikuwa unashiriki Pasaka hapa. Ulikuwa unashiriki Pasaka kwa sababu ya kufaidika na nini? Kwa sababu ya kupata nini? Na Ulishiriki Pasaka ukiwa unazungumza na nani? Kwa sababu wana wa Israeli walishiriki Pasaka wakiwa wanazungumza na Musa na Haruni kama kiongozi wao. Wewe kiongozi wako ni Mungu. Je, umeshiriki Pasaka ukizungumza na Mungu? Au umeshiriki Pasaka kwa sababu ya kwamba umekuja kwenye Pasaka wa kuona umeshiriki Pasaka? Au umetoka nyumbani na kuja katika mji huu wa Sakamwela kwa ajili ya kuja kuimba, kwa ajili ya kuja kuhubiri, kwa ajili ya kuja kuona nani anacheza vizuri? Au umekuja Sakamwela kwa ajili ya kutafuta uzima? Bwana.
Twamkumbuka Zakayo mtoza ushuru, alivyokuwa mbabe kutoza ushuru, alipokuwa na vurugu akichukua pesa za watu, alipokuwa mbabe kuchukua fedha za watu. Haijalishi umepata, haijalishi umekosa, yeye ni Mungu tu. Haijalishi umepata, haijalishi umekosa, alikuwa mbabe, hakuogopa mtu, uwe mrefu uwe mfupi kama yeye, utadhulumiwa tu hata kama umeoza. Twamkumbuka Yesu alipomwona kwenye mti, alimwambia Zakayo, shuka na jamaa langoni pako Zakayo, naomba nipokee.
Yesu asifiwe. Kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kwa Baba kunipendelea kunipa nafasi hii ya kuweza kutangaza neno la Mungu. Nasema Baba Mungu akubariki sana. Wa kusimama na kujiweka imara. Ni wakati wa kusimama na kujiweka imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakutano, inatakiwa tusimame katika neno, inatakiwa tujiimarishe katika neno, maana haya yote tunayoyafanya sasa hivi, haya yote tunayoyafanya sasa hivi. Niwaambie kitu kimoja, mimi kipindi nipo katika mambo ya kidunia nilijua ni mambo ya kawaida tu, kwenda kunywa pombe, kwenda kulewa, Kwenda kufanya uzinzi. Lakini baada ya kumjua Yesu, baada ya kuijua ile Roho Takatifu inayoweza kunisafisha, leo ninajiona nimetakata kwa ajili ya Yesu. Ninajiona nimesafishika kwa ajili ya Yesu. Hebu na wewe jaribu kuangalia maisha yako. Hebu jaribu kuangalia hayo maisha unayopitia. Ni maisha ya namna gani? Uko wewe ni mtu wa namna gani? Inatakiwa ujiimarishe kivipi ili siku ile itakapofika ikukute wewe ni mtu uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikukute ni mtu uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanaposikiliza hizi habari wanasema yato yawelela amazi yakalinye chilawandaje wakawanga twatonta nukutonta wasimapepo wasileka kulanda amawe amazi nanombanye kuleonda kulanda kuti tutone tufume muluwembu tulile tuye kwetata aiza tutule mumbembuzi mambo ya kidunia, tutafuta ufalme wa mbinguni ili siku ile tukakombolewe. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 9:28 anasema hivi: kadhalika Kristo akashuka kutoa, yani Kristo alitolewa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo alitolewa sadaka mara moja ili akomboe dhambi za watu wengi. Sasa wewe kama Kristo tangia juzi anateseka mpaka leo hii amekufa, yupo kaburini. Alikufa kwa ajili yako wewe ili aweze kukomboa dhambi. Kama wewe bado umeendelea kung'ang'ania hiyo dhambi, bado umeangalia kuing'ang'ania hiyo dhambi, anasema yeye alikomboa dhambi mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inatakiwa hata sisi tulio hapa tukiwa kama kuna mtu ana dhambi, usafishike ili ukafufuke pamoja na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukafufuke pamoja na Yesu. Inatakiwa uzisafishe, udondokane na mambo hayo unayoyafanya, uepukane na huo uzinzi unaoufanya, uepukane na huo uchawi unaoufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakina mama, niwaulize swali. Hivi unapoenda kuchukua mume wa mtu unakuwa unajua hujui? Sasa kwa nini unafanya hivi? Eh? Nawauliza, kwa nini mnafanya hivi? Na wakina baba mnapochukua wake za watu, wakina baba mnapochukua wake za watu, mnajua hamjui? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina baba wamesimama kuchukua wake za watu kwa sababu gani? Hatujui kuwavalisha wake zetu. Sasa ninaogopa kwamba nikipita na mke wangu hapa wataniona huyu ni mtu wa namna gani. Sasa ninaanza kuiogosha mimi mwenyewe. Anasema mpambe mke wako ili unapotembea naye ujione kama upo katika utukufu wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Unapotembea ukiwa na mke wako, ukiwa na vazi lako lile la mkono wa kushoto, unajilingia kuwa na mke Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamejisahau, wameishia tu kupamba wake za wenzie, wameishia tu kupamba, kununua kanga kuwavalisha wake za wenzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamejisahau. Ndani mwake alikula nyama mwaka juzi, lakini kule kwa hawala kwa jirani kule hajawahi kukosa kupeleka kilo ya nyama. Kila kunapoitwa leo hajawahi kukosa kupeleka shilingi 1000. Sasa wewe kama bado unaendelea kung'ang'ania dhambi, Yesu amekufa kwa ajili yako. Siku atakayofufuka uachane na hizo dhambi ili ulisi ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Makutano.
Amen, amen.
Kuna mambo mengine ni ya aibu kuyatamka mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalingia nini baba? Unalingia nini mama? Kuna akina mama wengine wazee mno, ni wakina mama ambao kila kunapoitwa neno ni kuchonganisha ndoa za watu. Haleluya. Mama yuko Sakamwela, anabeba, anakuja kutafuta mtoto anayetafutwa Msinde, kwamba yule yuko hivi na hivi, anaanza kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwambia wewe mama ambaye bado hiyo dhambi
Kizazi cha nyoka, mwanadamu wewe, kizazi cha nyoka, kizazi cha nyoka, mwanadamu wewe, mwanadamu wewe, kizazi cha nyoka, mwanadamu, matukio
Baraka hizi nilizo nazo ni wewe umenipa. Tazama wamekaa vibarazani kunisema kwa mabaya, wanaulizana ni kwa nini nimefanikiwa, na hali kwenye midomo yao walisema sitofanikiwa. Wajibu wewe hayo maswali yao, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe, watesi wangu, wajibu wewe, adui zangu, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe, wanaonisema kwa mabaya, wanaoniwazia mabaya, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe, wanaofanya vita na mimi, Mungu wangu, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe,
Chapia makofi na vigelegele.
mimi na nyamaza kimya. Siwezi kumjibu kila mtu anayenisema kwa mabaya, siwezi kumjibu kila mtu.
Wangapi wana furaha huku hawana furaha? Narudia tena, wangapi wana furaha? Ni muda mzuri ambao Mungu ameturuhusu kwamba tuishuhudie hii siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameshashinda kifo na mauti. Somo langu la leo nitazungumzia habari za Yesu kuibomoa gereza la shetani. Yesu kulibomoa gereza la shetani. Gereza la shetani limebomolewa na Yesu. Nataka nizungumzie habari za gereza hapa duniani katika mwili. Tupo hapa duniani, wapo watu ambao wamefungwa katika gereza,
Kifungo cha nje. Leo wapo nje, lakini wamefungwa katika gereza la nje. Huwezi ukamfahamu kwamba yeye amefungwa, lakini wao waliomfanya kwamba afungwe wanamjua kwamba amefungwa. Haleluya! Anapotembea, anapofanya kazi, anapolala, anajijua kwamba mimi nimefungwa. Huwezi ukamjua wewe mtu mwingine. Yeye anakuwa amejijua kwamba amefungwa, yupo katika gereza la nje, lakini anayejua ni yule tu aliyemfunga. Sasa leo nataka nizungumze tena kwamba gereza la shetani limebomolewa leo, limebomolewa leo kwa ajili ya nguvu za Yesu. Leo gereza la shetani linabomolewa. Bwana asifiwe. Tumekombolewa. Ikoje? Yesu alipokuwa anaishi mbinguni, Yesu alipokuwa ameketi kule mbinguni, maandiko ya kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 8 anaeleza ya kwamba yeye Mungu aliwaona hapa duniani kwamba watu wote wameoza, walikuwa wanafanya ibada zao, walikuwa wanafanya ibada na hata kutoa vile walivyokuwa navyo, wakidhani ya kwamba